Kuna picha moja nimekutana nayo kwa TikTok, nataka kuongea juu yake. Kuna Mnigeria ameoa bibi yake pia ni Mnigeria, lakini wanaishi Amerika. Mtoto ya kwanza ni nyeusi, amezaa na yeye. Ya pili pia ni nyeusi, amezaa na yeye. Mtoto wa tatu wamekuja kama ni white, sijui kama ni albino au ni white ya mzungu. Like the video, share the video, subscribe the channel kwa Dunia Ina Mambo TV ndio upate habari ya sahihi, vitu ya ukweli. Kwa TikTok follow me, call Gaddafi, Raila ni broker, Ruto ni conman. Excuse. So hii picha unaona hapa juu yangu hapa inaonyesha picha ya watoto ya huyu jamaa, bibi yake na watoto wake watatu. Mmoja unaona ni mweupe kuliko wengine. Mi nasema hivi, kama huyu mtoto ni mweupe ya kawaida ya mzungu, basi mtoto si wake, kwa sababu anaishi nchi ya mzungu, bibi yake umchiti. Lakini kama mtoto wake ni mweupe ya albino, inaweza ni yake, kwa sababu kuna Afrika wengi wamezaliwa albino, hatukatai. Lakini mtoto kama ni mweupe ya mzungu, kawaida ya mzungu, mtoto si ya huyu jamaa, mtoto ni ya mzungu, mama bibi yake alimchiti. Lakini kama mtoto umetoka meupe ya albino, mtoto ni yake 100%. Hii picha unaona hapo juu, wewe usei yako ni gani? Maneno yako ni gani? Hebu sema, hebu comment hapo tuone comment yako ni gani. Inawezekana mtoto ya kwanza ni nyeusi, ya pili nyeusi, ya tatu natoka mzungu, si albino. Kama ni albino ni sawa, nakubali nayo, kwa sababu Afrika wako na albino nyingi, lakini kama mzungu kawaida, what do you think? Kama bibi yake aza cheat, what do you think? Hii picha unaona hapa juu, toa maoni yangu mimi, toa maoni yako. Maoni yangu ni hiyo tu.